Wanaojua maana ya demokrasia na asili ya demokrasia, demokrasia ni ule uwezo wa wananchi kuwa na sauti kuhusu serikali yao. Ndio maana ya demokrasia.
Sawa sawa.
Sio swala tu la kwamba vyama kuwa na sauti kuhusu serikali, hapana. Msingi hasa wa demokrasia ni wananchi kuwa na sauti kuhusu serikali yao. Ndio msingi wa demokrasia, kwamba wakisema jambo wasikilizwe, na wakisema jambo, wakilalamikia jambo litekelezwe. Ndio msingi hasa wa demokrasia. Ndio maana ile ya kwamba mamlaka ya umma, mamlaka ya umma ni ile wananchi wakisema waweze kusikilizwa. Haiwezekani hapa Lindi watu wanamlalamikia kiongozi mwanzo mpaka mwisho, lakini haondolewi, hachukuliwi hatua, afu useme kwamba mradi kuna haki ya kusema, kwa hiyo demokrasia ipo. Demokrasia hatimaye ni ule uwezo wa wananchi wakisema mambo wanayoyasema yafanyiwe kazi, malalamiko wanayoyatoa yafanyiwe kazi.
Maamuzi. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio demokrasia halisi kwa maana pana ya kwamba demokrasia ni mfumo wa serikali ambapo wananchi wana sauti kuhusu serikali yao. Lakini kwenye mazingira ambayo wananchi wanasema tu, lakini serikali haichukui maamuzi yoyote kuhusu malalamiko yao, hiyo inakuwa ni haki ya kusema tu, lakini essence halisi, yani msingi halisi ule wa democracy unakuwa haupo.
Haupo.
Sasa kipindi hiki ni kipindi ambacho tunaona dhahiri shahiri kabisa kwamba hakuna kwenye halmashauri yoyote ambapo wananchi watakuwa hawakubaliani na mambo yanavyokwenda na wakainua sauti zao, alafu mambo yakabaki vile vile.
Sawa sawa.
Hakuna kwenye kijiji au kata au mkoa popote vile ambapo wananchi kabisa sauti yao itasikika wakilalamikia jambo fulani, na kwamba kuna mtendaji au kiongozi fulani yeye ndio kikwazo hapo, alafu mambo yakabaki hivyo hivyo. Tuko kwenye zama ambazo hicho kitu hakipo.